Na mtazamaji, nasema kwamba hii ndio Kenya's Choice kwa lugha ya Kiingereza. Ukiangalia pembeni ni chaguo la Kenya. Bado tuko hapa kuyazungumzia mengi, tukisubiri viongozi wetu kula viapo kuanzia kule katika mabunge ya kaunti, bunge la kitaifa, bunge la seneti hadi kwa magavana, alafu mwisho ni wadhifa wa urais wa Kenya waanze kujivunia matunda ya kuchagua viongozi katika serikali inayokuja, ikiwa itakuwa inaongozwa na serikali atakayeshikilia itakuwa ni serikali watano wa nchi, rais watano wa nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hiyo ni mengi ambayo tutakuwa tunayazungumzia katika safari hiyo ya kusubiri viongozi kula viapo, lakini kwanza tuelekee alipo mwenzetu Crispin Otieno ambaye kwa hivi sasa anatufahamisha kwamba hali si shwari, maana kwa wanafunzi wengi wamejitahidi, wako tayari kwenda shuleni, lakini usafiri ndio haupatikani. Nini kimechangia usafiri kutopatikana, Crispin, kaunti ya Kisii?
Naam, Rashid, tayari ulivyosema nipo katika stendi kuu ya mji wa Kisii na hapa tuliweza kufika mwendo wa saa 1 asubuhi kuangalia tu jinsi hali ilivyo katika stendi ya Kisii, hali ikoje. Japo mpaka sasa tunasema tulivyozungumza na wakazi hapo awali, na kama pia nataka tu kabla tuongee na hawa ambao wameketi hawa wamesimama nyuma yangu, nataka nionyeshe tu jinsi taswira ilivyo katika eneo hili la Kisii. Kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha kile ambacho kinafanyika katika eneo hili. Haya ni magari ambayo yanaendelea kuimiminika ndani ya stendi kuu ya Kisii. Japo tunafahamishwa kwamba kuna uhaba mkubwa wa magari, kwani mamia ya wanafunzi wamekwama katika mji huu, kwani hawawezi kupata magari kuelekea sehemu tofauti nchini. Kwa hivyo hali si shwari kabisa. Ukitizama hapa kando pia, anataka tu mpiga picha wangu aweze kuonyesha kile ambacho kinafanyika hapa. Hii hapa ni msongamano tu wa magari katika mji huu wa Kisii. Na unavyotizama hapa magari yamepangwa takriban kilomita 5 kutoka hapa. Kama unavyotizama hapo Rashid kwenye runinga, hivi ndivyo hali ilivyo Kisii. Wanafunzi wengi mpaka sasa wamekwama katika mji huu, hakuna jinsi wanavyoweza kupata magari ya kutosha ili waweze kufika katika maeneo mbalimbali wanapotarajiwa kufika ili kurejelea masomo yao ya kawaida. Na bila kuandikia mate wakati wino upo, nataka tu nisemezane na baadhi ya wakazi ama wazazi ambao wamefika hapa, watuelezee tu watuambie tu taswira kamili jinsi ilivyo katika mji huu wa Kisii. Utatuambia unaitwa nani, kisha ulifika hapa saa ngapi, na je, mtoto wako tayari ameenda shule?
Kwa majina naitwa Fred Siai. Nilifika hapa mwendo wa saa 12 na tumeng'ang'ana sana, ingawaje gari haziko, lakini kufikia mwendo wa saa 2:30 hivi mtoto alikuwa ameshaenda shule, lakini gari hazipo. Tunaomba tu wenye magari waachilie gari zije ili watoto waweze kuenda.
Alafu labda unaposema kwamba kuna uhaba wa magari, labda wameongeza nauli ya magari?
Kwa hakika nauli imeongeza kiasi, so tunaomba pia nayo wajaribu kutujali hapo.
Asante. Hebu tuambie wewe, umekumbana na masuala kama gani katika stendi hii ya Kisii?
Hasa mimi kwa majina naitwa Martin Nyawoka, mkaaji wa Kisii. Niliingia hapa kitu saa 12:30 kung'ang'ana kutafuta gari ili mtoto aende Kitale, anasoma Kitale. Lakini katika ile hali tumepitia makubwa kidogo, maana fare imeongeza kidogo. Hasa wengine kama wazazi sisi wenyewe tukijililia katika hali ya fee imetuumiza sisi kama wazazi. Wazazi tumeumia kwa fee, maana mtoto anaenda mwezi moja amerudi nyumbani. The other month ni tamu mpya, the other month ingine ni tamu mpya. Hata madeni ya zamani hatujalipa ya first term, tena tumeingia katika madeni ya second term. Hii sasa tu mimi nilikuwa naomba serikali na sisi tujali katika hii maisha. Hii maisha kuna wazazi hawana hata kazi, jua kali. Tunapitia makubwa. Ukiingia kwa manyumba za watu hata unaweza shangaa wazazi maisha wanapitia. Ila tu ningeomba serikali tujali katika sehemu hiyo, na Mr. mkubwa wetu Mr. Magoha, kama unatusikiza hiyo kilio ya wazazi, jaribu kutujali kidogo.
Asante, tuongee na huyu mama kabla.
Kwa majina naitwa Christabel Awuor, mimi ni mkaaji wa Kisii. Niko na mtoto anasoma Buchenya Girls Secondary School huko Sabatia.
Mimi na upande wangu mtoto wangu hajaenda kwa leo kwa ajili gari zenye zinaenda Sabatia direct ni Trans County hazijaingia stage mpaka saa hii, so nilirequest mwalimu aongoje mpaka kesho. Upande mwingine, tafadhali serikali mtuonolee watoto wasifukuzwe juu ya fee kwa ajili hii siasa ilienda na pesa, hakukuwa biashara, tulikuwa tuna shida shida, hata kukula imekuwa problem. Kama mimi sahii nikiongea, kuna mtoto yangu alisafiri kwenda nyumbani ako form 4 kwa ajili ya hii maneno ya kura, lakini hakuna venye atarudi juu alikuwa na ID na yeye aliandikisha kura yake huko Siaya. So kufika Siaya sasa, hata transport ya mtoto kurudi hapa ndiye aende form 4 kwa shule, yeye anasoma hapa Kisii nini daraja mbili secondary, yeye hakuna venye atafika hapa kwa sahi kwa ajili fare imeenda juu. Huyu mtoto bado ako nyumbani na lazima angepiga kura. Tunaombelea serikali tafadhali, hata watoto wakirudi mturuhusu tu hata kama ni mwezi mzima, ndio tuone hata venye tutapata school fees, hata zile balance. Kama mi Buchenya Girls hii term nimelipa tu 500 peke yake na bado niko na balance huko juu mtoto ako form 1. Tafadhali serikali mtuonee huruma na mtuonee huruma sisi wenye biashara ndogo ndogo.
Asante. Wa mwisho hapa tunaye mzee hapa tu, labda tukikamilisha.
Asante sana. Kwa majina naitwa David Okemwa Omenge, mimi ni mkaaji wa Kisii. Kusema kweli, leo imekuwa challenge kubwa sana kwa sababu magari yamejaa kuchaira hatujaona. Pesa ni hapa. Notes ilipatianwa, watoto wamefunga. Najua vile watoto wanafunga siku hizi wanaenda mwezi moja mbili, wanarudi nyuma. Tunalipa fees inalipa sijui mara tano kwa mwaka instead of 3 times. Ni shida kubwa, lakini tunaomba serikali iweke mikakati mizuri kwa mambo hii, kwa ministry ya elimu, Ministry of Education. Bwana Magoha, tafadhali, wazazi wamechanganyikiwa sababu wamelipa fees mpaka wamefilisika kabisa. Tunaomba serikali iangalie mambo na magari yamepandisha mabei kwenda Nakuru, kwenda Nairobi, kwenda Kisumu, bei imedouble. Tunaomba wale wenye magari tafadhali wawe na huruma, wasi exploit watu kwa kupandisha fare. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Na Rashid, ulivyosikia hapo, nimekupea tu taswira kamili jinsi ilivyo katika mji huu wa Kisii. Hali si shwari kulingana na jinsi ambavyo tumezungumza ama tumesikia kutoka kwa wazazi ambao wamesimama hapo nyuma. Wanatarajia kwamba japo wanafunzi wanarejea shuleni, hawatarajii watoto kufukuzwa kwa ajili ya karo wakati huu. Na kutoka hapa basi tutakuwa tunaelekea katika shule mbalimbali kaunti hii ya Kisii ili tuweze kusemezana na wakuu wa shule hizo, watuambie tu hali ikoje wakati huu ambapo watoto wao wanarejea shuleni kwa awamu nyingine ya masomo baada ya shule ama shughuli ya masomo kusitishwa kwa wiki mbili kutokana na uchaguzi ambao ulikuwa unaandaliwa nchini ambao kwa sasa tayari imekamilika. Kwa hivyo nitawapa taswira tena nyingi wakati mwingine tujue hali ilivyo katika shule mbalimbali kaunti hii ya Kisii. Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Kwa kweli ukiangalia kuna wengine ni walimu, kuna wengine ni wanafunzi. Kilio ni kile kile kwamba wanataka kwanza kabisa watoto wasifukuzwe shuleni, na pia vile vile ambao wamekwama kwa sababu ya usafiri wafike shuleni, lakini kama watakuwa wana karo ya shule basi wasiambiwe warudi manyumbani. Nafikiri hiyo ni majumbani, ni swala ambalo limeweza kuzungumziwa.